Mimi sasa baba la baba Dingila, ipambana pambana ya hela yote haikatai haikatox, all the way from Timam Comedy, na niko hapa fasi ya Dwasi, fasi ya Chugastan, na tukiwa Chugastan ama tukiwa mahali popote duniani katika hayo makombe tunadekere Kismaty TV, yani ni hamna mbili kwenye hiyo moja ya Kismaty TV. Fanya kufekeche fekeche fikichi fokocho klinkinki kankanka kwichi kwichi, subscribe hapo fasi ya Dwasi kwenye Kismaty TV, alafu uendelee kudekere ma news, ma michezo, mavitu kama yote hiyo, yani hapo haikatai haikatox, maisha hiyo.
Mwezi jana mpaka na mwezi huu kwa mara kadhaa mfululizo tumejaribu sana kuisukuma na kutoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutoka hadharani na kutangaza ratiba rasmi hasa lini itaanza kuandikisha wapiga kura au kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa katiba ya nchi na kwa mujibu wa sheria za nchi. Kama tulivyosema awali mara kadhaa kwamba katiba ya nchi imepatia mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura, uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia uchaguzi wa madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Lakini pia sheria ya Taifa ya Uchaguzi inatoa maelekezo mahususi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapaswa kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kutoka uchaguzi moja mpaka uchaguzi mwingine. Hasa kwa miaka hii minne mpaka sisi tuna tangu uchaguzi mkuu mwingine ufanyika, hakuja kutoa taarifa yoyote ile kwamba ni kwa nini NEC haijatimiza takwa la kisheria la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo siku za karibuni tulikuwa tukiwakumbusha, tukiwataka watoke hadharani watangazie Watanzania kwamba lini hasa wataanza kufanya kazi hii kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunaona muda wa kuelekea uchaguzi mkuu unakaribia, na tusingependa swala kama hili nyeti la kuandikisha au kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura ifanyike kwa namna ya zimamoto katika hatua za salama, kwa sababu ukishafanya hivyo ndio mwanzo wa kwanza kuingia kwenye tuhuma za kuharibu na kuvuruga uchaguzi kama tulivyosema mara kadhaa, na tukaita kwamba tume ifanye kadri inavyowezekana ijiondoe kwenye tuhuma hizi, jinasue kwenye tuhuma za kuonekana kwamba inaharibu na kuvuruga uchaguzi, kwa sababu ukija kufanya kazi ya zimamoto kuandikisha wapiga kura wapya ni mwanzo wa dalili mbaya ya kushindwa kusimamia uchaguzi. Na sisi tulisema mara kadhaa kwamba uchaguzi sio tukio la siku moja kupiga kura. Hasa juzi tarehe 7 mwezi wa 6 Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliviandikia vyama, sisi tukiwa mojawapo wa vyama vya siasa na wadau wa siasa na wadau wa demokrasia, wametuandikia barua. Barua ina vitu vingi ndani yake, lakini mojawapo ilikuwa wameambatanisha nakala ya ratiba hiyo ambayo tulikuwa tukiwataka watoe ratiba ya sasa. Hatimaye baada ya kuwa tumewasukuma kwa muda mrefu na kuwapatia pressure ambayo ilikuwa pressure tu ya kwetu, kwa sababu ni pressure kwa mujibu wa sheria, hatimaye wametoa ratiba ya ambayo inaonyesha wataanza lini kufanya kazi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa mujibu wa ratiba hiyo ambayo wameitoa katika hatua sasa hivi, inaonyesha kwamba wataanza kufanya kazi hiyo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, na wataendelea na zoezi hilo katika maeneo yote ya nchi, kwa maana ya sehemu zote ambazo wanapaswa kufanya kazi hiyo, kwa maana ya Tanzania na Tanzania Tanganyika na Zanzibar. Lakini watakuja kumalizia mkoa wa Dar es Salaam tarehe 8 mwezi wa pili mpaka tarehe 27 mwezi wa pili watakuwa wamalizia mkoa wa Dar es Salaam. Daftari itakuwa liko wazi kwa wakati huo. Pamoja na kwamba wametoa daftari hii, wametoa ratiba hii kama tulikuwa tunataka, lakini bado kuna vitu ambavyo lazima tuendelee kuvisema, kwa sababu swala hili ni nyeti sana ambapo tumesema mara kadhaa. Swala la uandikishaji wa wapiga kura ni swala nyeti katika mchakato muhimu wa kupiga kura. Hasa la kwanza kama tulivyoonyesha tangia awali, daftari ratiba hii imekuja kwa kuchelewa. Hasa fikiria na taasisi kubwa ya serikali yenye jukumu nyeti la kusimamia uchaguzi kama NEC wamechukua muda mrefu na mimi kujiandaa kwa ajili ya kutoa tu ratiba ya kudumu, ratiba ya kuboresha daftari la wapiga kura. Sasa maana kuna wadau wengine ambao pia na wenyewe wanapaswa kujiandaa. Sasa daftari limekuja sasa hivi ndani ya mwezi wa 6, kama nilivyosema barua imeandikwa tarehe 7 mwezi wa 6. Tarehe 23 tayari watu wanapaswa kuwa kazini, kuwa field. Kwa mfano vyama vya siasa, na tutapenda kuzungumzia sisi tuna Chadema ina wajibu sasa kwanza kuandaa, kuhamasisha kwanza watu.
Inapaswa kuanza kuandaa mawakala wa kwenda kusimamia mchakato wa kuandikisha wapiga kura. Maana kuandaa, maana kuna utabidi ku identify, unabidi ku train, kwa ni vitu vingi. Sasa kama tume imetumia muda mrefu na mimi kuandaa tu ratiba, hasa wanategemea sisi wadau wengine vikiwemo asasi za kiraia na taasisi zingine mbalimbali ambazo zinashiriki mchakato huu, na zile zina kazi kubwa kwenda kutoa elimu kwa wapiga kura, maana pia zinapaswa kufanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo swala hili ni vizuri kama tulivyosema awali kwamba likaangaliwa kwa makini mkubwa kwamba wametoa short notes. Kwa hiyo maana yake sasa wadau wengine inabidi waanze kukimbizana na muda kadri ambavyo NEC ambavyo imeweza kutoa ratiba yake. Lakini pia katika pamoja na kutoa ratiba hiyo na kueleza tarehe kwamba tarehe fulani watakuwa maeneo fulani, hawajatoa orodha ya vituo katika hatua sasa. Kwa hiyo tungependa kuitaka NEC, tunajua bado watakutana na wadau wa uchaguzi muda si mrefu kwa kadri ya barua yao ilivyoonyesha, lakini tungependa kwamba walivyotoa ratiba sasa, haraka hiyo pia iwepo ili kuwasaidia wadau wengine kwenda kujiandaa, watoe orodha ya vituo ambavyo vitatumika kuandikisha wapiga kura. Na tunaposema wadau, watu wengine wanaweza kufikia kwa sababu tuna vyama vya siasa ni wadau wakubwa, lakini sisi tunasema kwamba siku zote mdau mkubwa wa uchaguzi ni mpiga kura. Na NEC wanapaswa kufanya kazi inavyowezekana kuhakikisha kwamba haki ya mpiga kura haipotei kuanzia katika mchakato huu wa kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo tungewataka katika hatua sasa hivi watoe orodha ya vituo ambavyo vitatumika kuandikisha wapiga kura katika maeneo hayo, maeneo mbalimbali. Lakini jambo la mwisho, tunataka NEC waeleze ule mchakato ambao umeusitisha wa kuajiri zile ajira za muda za makalani wa kusimamia mchakato huu wa kuandikisha wapiga kura. Kwa sababu swala hili wengine watuambia kwamba watatumia njia gani? Kwa sababu lazima kwa mwisho wa siku lazima wapo makalani. Sasa wasije wakaanza kutoa, wasije wakaanza kuruhusu kuwepo na tafsiri mbalimbali sasa kwamba kwa nini zoezi limesitishwa na zoezi karibia linakwenda kuanza la kuandikisha na makalani hawapo. Na wapo na wenyewe pia wanahitaji muda wa kuwapata makalani, watu wanapaswa watume maombi, wachekechwe, wapatikane watu ambao wana weledi, lakini mwisho wa siku wanapaswa wafanyiwe mafunzo na hatimaye waende wakafanya hizo kazi, kwa sababu naamini kwamba watakwenda kutumia vifaa vya kisayansi, teknolojia. Hasa tunaomba sana, tunasihi na tunaitaka NEC isifanye jambo hili katika hatua za lala salama, na si ikafanya jambo hili nyeti kwa namna ya zimamoto. Itakuwa ni mwanzo mbaya wa kusimamia uchaguzi, na itawapatia wadau watakuwa na haki ya kuhoji uwezo na utayari na umakini wa NEC kusimamia uchaguzi mkuu ujao, ambao nafikiri kwamba ni kati ya chaguzi zenye ushindani kwa kutokana na nchi hii. Tunaamini kwamba ni uchaguzi mkuu ujao mwaka 2020. Kwa hiyo NEC wanapaswa kujiandaa kweli kusimamia na kupaswa kuwepo na mashaka kwa namna yote ile katika shughuli hii mpaka mwisho.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.